Mnalolifanya tunajua kabisa nyinyi wenzetu mtatambua kwamba sisi tumetambua ile thamani ambayo nyinyi mmetufanyia. Asanteni sana, na sisi tunaahidi kuendelea kuwatumikia katika mambo mbalimbali ya kuondoa kero na kuleta maendeleo. Mgeni rasmi, hawa wenzangu wajumbe wa kata hii ya Temeke wamekuwa wavumilivu sana, na wamekuwa wana moyo sana, na wamekuwa na mshikamano mkubwa na mimi, kwa sababu kipindi kirefu kidogo sikuwepo, lakini viongozi wa chama walisimama kwa nafasi ambayo kama diwani vile yupo, yote ambayo yatakiwa yafanyike aliendelea, utafikiri diwani alikuwepo. Lakini mambo ya kiserikali, wenye viti wangu wa serikali ya mtaa wako pale, baadaye nitawaita hapa, na wenyewe nao walisimama kuhakikisha yale ya kiserikali kwenye kata ya Temeke yanafanyika, utafikiri diwani alikuwepo. Mimi ninachosema naendelea kusema asanteni sana, na mimi ninachoweza kusema nitaendelea na mimi kutoa ushirikiano ili tuweze kuhakikisha kata yetu ya Temeke inapata maendeleo. Kipindi hiki mgeni rasmi ni kipindi cha mvua. Ndio maana nasema wananchi wa kata ya Temeke wameendelea kuwa wavumilivu. Tumekuwa na kero kubwa sana miundombinu. Barabara zetu ambazo zinatengenezwa na DMDP zimesimama. Kama ukipita utaona vifusi barabarani vimejazana, maji hayaendi yanakotakiwa kwenye mitaro, maji yanarudi majumbani, lakini maji mengine yanakaa yanakuwa yanatoa harufu si nzuri. Lakini wananchi hawa wameendelea kuwa wavumilivu, na mimi nawaombeni sana kwamba msifikiri diwani sioni, nimeona, nimepita kote, na ninawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, na mimi naomba muendelee kuvumilia kwa kipindi hiki cha mpito, kwa sababu nimeshakwenda kuonana na viongozi wahusika wa barabara, na wenyewe kubwa wamesema ni hizi mvua. Mvua zikikatika wataendelea na zoezi ya kutengeneza barabara zetu. Na barabara yetu ya Penda Moyo imeingia kwenye DMDP phase 2, na wenyewe nao wameniambia wamesimama. Hata hicho kifusi wakisema turushe barabarani, barabara zetu zitakuwa ni tope tupu, tutashindwa, hata magari yatakwama. Kwa hiyo naomba muendelee kuvumilia, na hata hiyo mitaro hawawezi kufanya, hata hizi barabara za TARURA ambazo tumepata karibuni 6, lakini na zenyewe nazo wameniomba tuendelee kuwa wavumilivu. Baada ya mvua zoezi la barabara litaendelea, na mimi kama kiongozi wenu nitashirikiana na viongozi wenzangu wa kata hii pamoja na mbunge kuendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha hizi barabara, huu mradi wa barabara unakamilika na sisi tunaweza tukapita katika njia ambayo iko na usalama. Kwa haraka haraka niwaambie tu kwamba wananchi wa kata ya Temeke, nina ziara yangu ambayo nitaifanya kila tawi. Huko ndiko nitakaweza kupokea changamoto mpya kama zipo. Lakini hii leo kwa sababu tunashukuru, ninaamua nipite kidogo kidogo tu kueleza, lakini kwa undani zaidi kwenye ziara yangu ya kwenye matawi, hapo tutaulizana hata maswali, tutapata nafasi ya kutoa hoja zenu na kushauri zaidi. Lakini yale ya mwanzo nayadokoa dokoa kwa kuyasemea, kwa sababu lengo la mkutano ni kushukuru. Mbunge mmemsikia anaizungumzia zahanati, na mimi hicho ndo kilio changu, na hicho ndio kipaumbele chetu kwenye kata yetu ya Temeke. Na kwenye halmashauri swala la zahanati limeshapokelewa, ndugu wananchi, linafanyiwa mchakato, maeneo tumewaonyesha wanayafanyia utaratibu ili sasa wayaone ni yepi ambayo yanafaa. Tutakuja kufanya mkutano ili nyinyi wananchi muone kwamba hapa mahali tunapotaka kuweka zahanati panafaa, basi kuanzia hapo zahanati yetu itaanza kufanyiwa kuanza kujengwa kwenye kata yetu, na sisi tuweze kupata huduma ya afya karibu na eneo ambalo tunaishi. Lakini lingine ningependa kulizungumza la haraka haraka, swala la mikopo. Sasa hivi tuna vikundi 6, vyote vimeshapata mikopo. Kwa hiyo tuna vikundi ambavyo havijapata mikopo, viko katika usajili, lakini vile ambavyo vimekamilisha vyote 6 Nimepata mkopo na utaratibu wangu nitawaita vikundi vyote vile sita pamoja vilipata semina, lakini na mimi ninayo ya kuambia, kwa sababu wakati mwingine watu wakipata fedha wanaweza kutumia katika kitu kingine. Mkumbuke fedha hizi tunakopeshwa, lazima turejeshe na vikundi vingine viweze kukopa. Rais ameondoa riba kwa nia njema, ametaka sisi wananchi wake tujikwamue kiuchumi kupitia 10% ya mapato yetu ya ndani, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama, 2 na kwenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunapoirejesha ndipo tunafanya wanawake zaidi wakope, vijana pamoja na wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi na utaratibu wangu nitawaita vikundi vyote hivi niweze kuongea navyo. Hapo vipi? Asante sana. Lakini la mwisho kabisa ambalo ningezungumza, huu ni mkutano wa ndani ambao tumekuja kushukuru. Lakini mimi na mbunge tunajipanga sasa, tunatoka nje kuja kufanya mkutano wa kuwashukuru wananchi wote. Nyinyi mmetuchagua ndani, mkaenda kutupigania nje, na nyinyi mlikuwa sehemu ya kugombea kwetu, lakini wale wa nje na wenyewe wanahitaji kutusikia. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza nao, tutatengeneza mkutano mkubwa, na nyinyi ndio mtakuwa mabalozi wa kuutangaza mkutano huo ili uweze kufanikiwa, wananchi wetu wa kata yote ya Temeke waweze kupata kinachoendelea nini ndani ya kata yetu. Mimi mgeni rasmi nina imani mpaka hapa nimemaliza, lakini tu nitaishia kuwaasa wananchi wa Temeke tuwe na utulivu. Mbunge amesema sana kwamba yuko madarakani, tusianze kutafuta wabunge wengine leo 26 mpaka 2030 ni mbali jamani, kesho yetu ni ngumu kuiona. Kwa hiyo na mimi nawaomba wananchi wangu tuwe watulivu, tumwache mbunge afanye kazi. Tunahitaji maendeleo, tunahitaji kuondolewa kero. Tumtie moyo aendelee kusimama vizuri kwenye bunge, aende kifua mbele, asiende mnyonge mnyonge, aende kifua mbele, alisemee jimbo lake. Kwa hiyo mimi la kwangu lilikuwa la mwisho ni hilo. Asanteni sana na washukuru sana. Na la mwisho kabisa nisingelisahau ni kuhusu hao wenzetu wa masoko mgeni rasmi. Wana mambo yao ambayo waliyasema wakati tunagombea. Nikianza na soko la Vietnam, mimi na mbunge tumeshafanya juhudi, lakini kwa bahati mbaya mkurugenzi ambaye tulikuwa tuanze naye ameondolewa kwenye ile nafasi. Sasa inabidi tusubiri kidogo apatikane mwingine ili tuweze kumfikia, tuongee, tujue tunaambiwa nini juu ya lile soko, lakini juhudi tunaendelea nazo. Soko la Stereo limepata fedha, limeshaboreshwa. Kama watakuwa na kero zitakuwa ni ndogo ndogo, lakini lenyewe linaendelea kuboreshwa kwa sababu tunaliona wote linajengwa. Soko la Madenge limeingia katika DMDP phase 2, kwa hiyo na yenyewe litakwenda kujengwa kwa kupitia mfuko wa DMDP, ila tunajua DMDP inakuwa inachelewesha. Nimeanza kuwaomba angalau wafanye ukarabati mdogo kutokana na uharibifu mkubwa uliokuwepo ndani ya lile soko linavuja, wakati tunasubiri huo utengenezaji wa DMDP. Kwa hiyo nilikuwa na imani nimemaliza. Wazee wangu nawashukuru sana kwa kuja, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa sababu tunamwamini, tumempigania, na sasa hivi kasi yake inatufurahisha. Na nikwambieni wananchi, hamtuamini, hatukuwadanganya, mtaona matokeo. Nazungumza kwa uchungu kwa sababu tumefanya kazi nzito sana kuhakikisha huyu mama anashinda. Tumetumia nguvu kubwa sana. Huo ndio kweli, tumetumia nguvu kubwa sana mpaka mama huyu anapata nafasi. Na kwa sababu nyinyi mliunga mkono, mlitaka mabadiliko. Mabadiliko kutaka kata yetu nini iende kama ilivyokusudiwa. Sasa Mariam Mtemvu, bla bla, sisi tumechoka. Tunataka vitendo. Tunataka usimame uipambanie kata Temeke. Kuna madiwani wamepita, bla bla nyingi inatuumiza. Naomba Mariam, tafadhali, maadamu umesimama, hebu uhakikishe kwamba yale mapungufu yote ambayo ulikuwa unaona tunapita kero zao kidogo kidogo kupitia kwetu sisi, tutakusaidia ili jambo la kata Temeke libadilike na liwe zuri. Baada ya kusema hayo, naomba Kuwashukuru sana na nikushukuru sana mheshimiwa.